Suluhisho za ukame na kuimarisha kilimo katika taifa hili. Asante sana Aaron kwa kuungana nasi hii leo, na ili tuweze kuelewa zaidi kuhusiana na tuzo yako ambayo uliweza kutuzwa hapo jana, ni nini ambacho ulikifanya ambacho kilivutia macho ya Umoja wa Mataifa?
Ni kufanya kilimo hifadhi tofauti hivi kwamba katika gatuzi la Turkana tunajua kwamba ni gatuzi moja la ambayo inaitwa arid and semi-arid land. Kwa hivyo kile ambacho tunaifanya ni kuhakikisha kwamba tunaifanya kile kinachojulikana kama hifadhi kilimo, conservation agriculture, ndio tunaifanya. Kwa hivyo kwa vile tunajua kwamba tuna changamoto za maji, kwa hivyo sisi tumechukua mkondo mwingine tofauti hivi kwamba sisi tumechukua advantage ya teknolojia ambazo ni user friendly ni kwa wakulima, kuhakikisha kwamba wao wanakuza mimea katika boma na katika jamii. Ndio.
Na nimeuliza hilo swali, nadhani pia wageni wengine wataweza kulijibu kwa sababu kuna hili swali limeulizwa na Raise Spoken. Nasema, for how long will food aid sustain the affected areas? We need a lasting solution, a long lasting solution, not only giving out food. Na Daktari Mwita, ulikuwa unazungumzia swala la mabadiliko ya tabia nchi na ulikuwa unataka kuongezea kuhusiana na zile athari ambazo zimetokana na jinsi ambavyo tunaweza kuweka mikakati ambayo itatusaidia katika siku za usoni.
Kwanza kabisa ningependa kumlimbikizia hongera na tuseme kwa kazi nzuri Bwana Aaron, hata kwa tuzo ambalo ulitunukiwa. Make huo ndio mfano na kielelezo chema ambacho tungefaa tuige ili tuweze kuliangazia hili swala na kulitatua hili swala ambalo tumelipata la ukame na hususan swala zima la ukosefu wa chakula na maji ya kutosha. Pale awali alizungumzia Gershon kuhusiana na swala zima la sema vile vifusi ambavyo tunaviachilia vinaenda angani, na kwamba mataifa ambayo yameendelea labda ndiyo yanayochangia kwa kiasi kikubwa, na sisi pia tuna mchango wetu kama taifa ambalo tuseme linaendelea. Kitu ambacho naweza nikasema kwanza, sijui tutakuwa na nafasi nyingine ili nielezee kwa kina, lakini kwa kifupi nasema kwamba Kenya kulingana na utafiti, maana mimi ni mtafiti, kulingana na takwimu ambazo tumezipima sasa katika miradi tunayoifanya, ni kwamba kiwango cha vifusi, ule umoshi ambao unatokana na sisi kuchoma takataka kiholela holela, na hususan kutoka kwa magari ambayo tunayoyaendesha sisi, ni mojawapo ya kiwango cha juu zaidi ulimwenguni nchi ya Kenya. Na hasa nitasema kwamba jiji la Nairobi na miji mingine mikuu, maana kule ndiko kuliko na gari nyingi mno, kwamba kiwango hicho ni cha juu kiasi kwamba ni kama kaburi hivi, kwamba baada ya muda mfupi, bali na ile athari ya afya, kuna ile athari kubwa ya mabadiliko ya hali ya hewa hapa Kenya. Maana mji mkuu kama Nairobi, katika jina la kisayansi huwa tunasema heat island. Maana unapata kwamba Nairobi kiwango cha joto kinakuwa ni juu sana, maana kuna ule umoshi angani. Kwa hivyo hicho ndicho nilikuwa nataka niangazie, na ni jambo ambalo tunahitaji muda mwingine tulizungumzie kwa kina, maana ni swala ambalo linatamausha mno, hatuchukui hatua yoyote na inachangia katika hata makali haya ambayo tunayaona sasa. Naam.
Aaron, uvumbuzi wako na utumiaji wa teknolojia kuweza kuimarisha kilimo katika kaunti ya Turkana, je, imesaidia kwa kiwango fulani kupunguza zile athari zinazoshuhudiwa sasa katika kaunti hiyo kuhusiana na ukame?
Ndio, nitaanza kwa kuitikia kwa kusema kwamba ndio, na hiyo ni sababu moja kuu ambayo ilinipatia nafasi ya kutuzwa jana, kwa vile sisi tuliamua kwamba katika idara yetu ya kilimo tuliamua kwamba kile ambacho hatutafanya vitu kama kawaida, hivi kwamba tunajua shida zetu kwamba tuna maji chache na tuna shida pia ya wadudu. Kwa hivyo sisi tumechukua mkondo ya kilimo hifadhi. Katika mkondo huu Tunatumia teknolojia ambayo ni rahisi, ambayo hata ukimwalika, ukimfunza mkulima, yeye baada ya mafunzo anaitikia, manake hahitaji any cost. Ndio manake tunasema farmer friendly technologies. And utaniruhusu nizungumze kwa Kiingereza kwa sababu Kiswahili pia
Kinakuchenga.
kinanipiga chenga kidogo, lakini these farmer friendly technologies are low cost. For example, the Saipit. What you didn't only need is you need a hole of 2 by 2 feet. And what you need to do is unachukua that farm yard, yani ile
Ile sehemu ya shamba ama
aha, yes, na unachanganya na mchanga na katika hali hiyo unaiongeza muda ya mmea kuchukua maji katika hiyo farm yard manure ya kwa shamba.
kwa hiyo shamba yako
Kwa hivyo hata utumizi ya maji unaipunguza. Kwa hivyo kwa mfano katika wiki, kwa hiyo shimo moja tu yenye nimeitaja ambayo nimesema ni ya 2 by 2 feet, ukiweka maji yako Jumatatu, tuseme umechukua lita 2 ya maji na umeweka katika hiyo shimo na kutegemea na mmea ambao unaikuza kwa vile kila mmea una tofauti fulani ya maji kiasi fulani ndio iendelee kunawiri vizuri.
umepanda
Kwa hivyo ukichukua kwa mfano Jumatatu weke lita 2 ya maji, itachukua muda mrefu wewe tena kwenda kunyunyuzia maji. Kwa hivyo hizo ni teknolojia ambazo sisi tunaona kwamba inasaidia na sana sana inasaidia kukuza chakula. Kwa hivyo katika harakati ile sisi saizi hatuwezi tukasema hatuwezi hatuna chakula yote like, kwa mfano mahindi, tunaweza kuza mboga. Kwa hivyo mboga pia inahitajika na ile freshness yake, yeah? Kwa hivyo the nutrient retention ya hiyo fresh vegetables na accessibility for the user, for the body to use. Kwa hivyo tunasema hivi kwamba ukikuza mboga yako kwa ule wakati kwa nyumba yako, kwanza you reduce on the cost ya kwenda kwenye soko kununua mboga.
mboga.
Kwa hivyo wewe utakuwa unatafuta sasa kwa mfano unga peke yake, na pia utapunguza matumizi ya pesa kule nyumbani, sana sana kwa wale wakulima ambao hawana pesa nyingi. Yeah.
Na kaunti ya Turkana ni pana, kwa hivyo hii teknolojia inatumika katika maeneo gani?
Ndio.
Kwa sababu kuna maeneo ambayo yameathirika na ukame.
Ni ukweli Turkana ni gatuzi ambayo ni pana sana hivi kwamba it has various agroecological zones. Kwa hivyo mahali tunakuza mimea sana ni mahali tuko na mito ambayo ni Kerio na Turkwel. Kwa hivyo wale wakulima ambao wako katika wanafanya ukulima katika mito hizo, wao saizi tunaweza sema confidently kwamba iwapo hata ukame iko, makali ya ukame kwa hizo nyumba si kali sana. Manake the agropastoralist, yeah? Lakini wale watu wanaumia sana ambao ni takwimu watu 800,000, hawa ni wale ni pure pastoralist. Kwa hivyo wao tu ni kufuga mifugo. Kwa vile ukame umeingia, kwa hivyo mimea, nyasi hakuna, maji hakuna. Kwa hivyo wao wanapoteza ile wanasema source of livelihood. Yeah.
Gershon, unapomsikiza Aaron, ule mpango wake ama teknolojia wanayotumia Turkana ni jambo ambalo linaweza kutumika katika maeneo mengine, na ni mikakati ipi zaidi inayoweza kuwekwa ili kuhakikisha kwamba katika siku za usoni wale ambao tunaona wanaathirika sasa hawataathirika?
Asante sana Mashirima na ndugu Nano, kupongezi kwa hilo.
Asante. Asante.
Teknolojia ambaye ameifafanua hapa ni teknolojia ambayo imefanyiwa utafiti na inaweza ikatumika si Turkana peke yake, inaweza ikatumika katika sehemu zenye maji wastani ama ukame na imejaribiwa. Kwa mfano hiyo ambaye ameita hilo shimo la futi 2 kwa 2 Zapit, ni teknolojia ambayo tulianza kufundisha wakulima zaidi ya miaka 10 iliyopita. Na wajua, wakati tunaongea habari ya janga la njaa, Janga la njaa linaletwa na sababu nyingi. Mojawapo ni ukame na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini sio hilo peke yake. Mojawapo ni tabia zetu wanadamu, pia desturi na mila ambazo pia zinachangia mambo kama hayo.
Naam.
Hiyo ambayo mfano amesema ni kitu ambacho kila mmoja ambaye anaweza kufanya hata katika ploti ya futi 50 kwa 100. Unaweza ukatumia teknolojia hiyo ukajipatia chakula safi kwako, kwa watoto nyumbani, na kila mtu anaweza kufanya hivyo hata wanaoishi katika mjini. Tofauti ni kwamba lazima utoe jasho kidogo, kwa sababu kwa hiyo kwa mfano hilo shimo kidogo liko labor intensive kidogo. Kwa hivyo lazima utoe jasho kidogo kwa kuchimba na kuweka samadi na kuchanganya na kuendelea kuwekea maji. Lakini nasema mila na desturi kwa sababu bado watu wanataka kutumia jembe. Kwa mfano kule pwani kuna vijembe vyetu na vita kina kaserembe, kinakaa hivi, kulima tu pasipo kutoa jasho sana, na si pwani peke yake, pia kwingineko. Na pengine ni mitindo ya maisha ambayo tunaiishia. Miaka nenda miaka rudi, tunazidi tunategemea sana mifugo, na sisemi kutegemea mfugo peke yake ni mbaya ama kutegemea mimea peke yake ni mbaya, lakini pia tuende na mabadiliko vile mambo inavyoenda, kwamba nyakati zile za kutegemea kwamba nikiwa na mifugo inayotembea 300 basi mimi ni tajiri na nataka kuziweka tu. Hata wakati Bwana Mwita na idara yake wametupatia tahadhari ya kimbele kwamba mwaka ujao mvua itakuwa imepungua.
Kidogo.
Tunangoja mpaka wakati ule serikali itasema sasa tunatoa fedha za kununua mifugo iliyodhoofika. Dume ambaye angenunuliwa shilingi 60,000, 80,000 wakati akiwa na afya, tunangoja dhoofike kama zile unaona pale zinabebwa hivi, anauzwa shilingi 1,000, 2,000. Hasara gani hiyo kwa mkulima? Laiti angekuwa ameziuza kimbele akaweka pesa yake wakati tahadhari ilivyotolewa.
Wakati tahadhari ilivyotolewa.
Ndio hiyo sasa nataka kuja kwa huyu bwana. Najua hivi punde watu watakutanika kule Misri kwa COP27, na mojawapo ya mambo wanajadili katika mkutano, katika kongamano hilo ni teknolojia na ubunifu. Sasa teknolojia kama hii wanayoitumia hawa ambao wanatupatia tahadhari ama ubashiri wa hali ya hewa, tunastahili kuzitumia ili tufanye maamuzi kwa wakati unaofaa na yanayostahili.
Naam. Mtazamaji, kwa sasa nataka kuwasikiza wananchi kutoka kaunti ya Nakuru. Evans Asiba amekita kambi huko. Asiba, hujambo? Sijui kama kuna baadhi ya maeneo ambayo nasikia katika kaunti ya Nakuru pia yaliyoathirika na ukame.
Na Mashirima, si jambo ulivyosema, ni hakika kwamba tulipo ni katika kaunti ya Nakuru katika soko hili la mkulima, ambapo tutakuwa wenye kuzungumza na wakazi, pengine watuambie wanafikia ni lipi lifanywe na taifa hili pamoja na uongozi, niseme tu kwamba kwa uongozi na wakazi wa taifa hili. Lakini kwa kujibu swali lako ni kwamba katika kaunti ya Nakuru pengine hakuja kuwa au kujashuhudiwa na ukame vile, maeneo tu machache, pengine sehemu kama kule sehemu za Solai na upande wa Gilgil ambapo kumekuwa na matatizo kidogo, lakini sio ile ya kutilia shaka. Lakini moja kwa moja nitakuwa mwenye kuhusisha wakazi wa Nakuru watuambie pengine, weka Mkenya, unafikiria ni lipi lifanywe kuhakikisha kwamba ukame au njaa imesema tu kwamba imeshughulikiwa kwa mara moja, kusiwe na matatizo kama haya kila mwaka, kila siku kunasikia kwamba pengine sehemu fulani ya taifa hili watu wamefariki kutokana na makali ya njaa, pengine ukosefu wa wanyama wamefariki. Ni lipi lifanywe kwako kama mkazi?
Mimi kama mkaaji wa Kenya ama mkaaji wa Nakuru, ningeomba tu serikali tie maanani, tuwekeo chakula kwa makara zetu. Kulikuwa na enzi ya Moi, kulikuwa na chakula, haungesikia njaa imetokea, kulikuwa kunaenda unapata chakula. Sasa hii ningeomba ile serikali tuko naye, tuko na serikali na ndio tukatai, inajaribu kila juhudi kupata watu wapate chakula. Kwa nini hawa watu wasichimbie visima na waache kukaa wagojee wapelekeo chakula, walime? Naona tukilima tutapata chakula. Na area kama Lodwar, Nanyuki, huko kote kwenye kuna njaa, watu wajaribu kupelekeo chakula na wekeo chakula, na serikali ipange budget. Ati kuna ukame, lakini hatuombi kuwe na ukame. Tunaomba kunyeshe kila mahali Kenya, chakula ipatikane. Kwa hivyo ningeomba serikali tusaidie na ililia watu, otherwise tunajua njaa imetukimbiza vibaya sana.
Hatukatai, lakini tuomba Mungu.
Pengine tu ukianza kwa kujitambulisha majina, lipi lifanywe kuhakikisha kwamba tatizo la njaa au ukame katika taifa hili limeshughulikiwa na wapate suluhu ile ya kudumu pengine?
Kwa majina naitwa Wanjiku Douglas. Mimi kwa maoni yangu, wakati wa Moi na Kenyatta tulikuwa na gala kama hii ya Kenya Farmers Association. Kama wakulima wakuwe na hiyo association na kukuwe na gala yenye serikali inasaidia. Tufufue kama hii gala ya KFA yenye ilikuwa kwa pale industry area. Kila mahali, kila county iwe na gala. Hiyo itaweza kusaidia watu sana. Na penye hakuna maji kuwe na boreholes. Serikali isaidie kwa boreholes ili kama kuna maji tutapata nafasi ya kunyunyizia chakula chetu maji. Na kama wale kama Turkana wenye wa kuhamahama wapewe mafunzo ya kuonyeshana ya kwamba wanaweza lima na wakapata chakula, sio kuzungusha tu wanyama popote, wakirudi hakuna kitu wamepanda, sababu huwezi pia mtu tarehe 1 mpaka tarehe 10 chakula na afanyi kazi. Tunataka watu wenye wanajitolea na wafanye kazi, boreholes zichimbwe huko kwao, wawekewe gala na hizo gala zifanyishwe kazi. Kenya Farmers Association ifufuliwe katika kila county.
Ukiwa kuhitimisha pengine mahojiano yetu, weka mwenyeji, weka mfanyabiashara unafanya nikiona kwamba pengine wewe ni muuzaji wa vyakula, ni lipi lifanywe katika taifa hili tuweze kupata suluhu ya kudumu kuhusiana na swala la ukame na njaa ya kila mwaka pengine kila uchao?
Okay, kwa majina naitwa Thuo, niko hapa Nakuru. La kwanza nataka kusema kwamba hili ni janga ambalo ni janga la taifa na ni janga ambalo kwa miaka mingi, mimi nakumbuka 1984 nilikuwa mchanga, lakini nakumbuka kwamba ile njaa ilikuwa serikali iliweza kuchukua majukumu ya kuhakikisha kwamba hakuna njaa, ilikuwa ni Rais Moi, na katika hiyo miaka hatukuwahi ona tena njaa kama hii. Na nataka kusema kwamba hizi wakati ambapo rais wetu mteule, rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa ameona shida ambayo iko mbele yetu, na ndio kwamba akaweza kuidhinisha kwamba ama kuweka dams katika kila area. Kuna Thiba dams, kuna Kimwarer dams na Arror dams na Itare dams, na hizi ni dams ambazo kwa saa hii tungelikuwa na chakula katika taifa letu, kwa sababu kutegemea mvua wakati wote inakuwa ni kujiweka hatarini kwa taifa. Jambo lingine, maghala ya taifa kutoka enzi ya Moi yalikuwa yakiwa na chakula kwa miaka ikigojea kwa in case kuna hatari yote ya ukosefu wa chakula, maghala yalikuwa na chakula. Lakini kwa serikali ambazo zimepita saa hii tujeona maghala ya serikali ikiwa na chakula. Kwa hivyo ningeomba serikali kwamba haya maghala ya serikali iweze kutafuta namna na mbinu ambazo itakuwa na chakula tu ikiwekwa, kwa sababu ya hatari yote ikishatokea. Sisi itakuwa ni hatari kubwa sana tukiona Wakenya wetu wakifa kwa sababu ya ukosefu wa chakula na viongozi wetu, ili hali wanapanga serikali kuliko kwanza kushughulikia masilahi ya mwananchi ambao amewachagua na kuweka katika ile serikali. Rais wetu mteule tunamuomba Ruto, Rais Daktari Ruto achukue jukumu hili. Hii mambo ya kupanga serikali kwanza ikae kando, ashughulikie jinsi ambavyo Wakenya watakosa kufa kwa sababu ya chakula. Maji yatafutwe kupitia kwa dams, tusigojee mvua. Mambo ya kuweza kulisha Wakenya chakula, tusitegemee ati vile ambavyo wanataka kuleta GMO ndio itakuja kulisha hapa chakula watu. Tumekataa mambo ya GMO, watafute namna kama zamani, enzi ya Moi hatukuwa na mambo kama hii, na ingelitokea Moi alijua shughuli ya kushughulikia. Kwa hivyo serikali hapana lala, shughulikia watu waache kukufa. Asante sana.
Haya basi, mtazamaji wetu, mliosikia watatu hao wakiwa tu wale wenye kutoa maoni na hisia zao kuhusiana na swala hili nzima la ukame na njaa katika taifa hili, wote wakiwa wale kuzungumzia na kutoa pengine mfano iliyokuwa ikitumika katika serikali zilizopita, katika wakati wa yule hayati Moi alipokuwa akihakikisha kwamba pengine kulipokuwa na njaa anahakikisha anaweka mikakati, na vile vile pia maghala ya kitaifa, wakisema kwamba pengine umuhimu wa kuweka maghala hayo katika niseme tu kwamba gatuzi 47 kuhakikisha kila gatuzi lina ghala la kuhakikisha kwamba chakula pengine iwapo kutakuwa na tatizo, basi pale ndipo kutakapokuwa pa kukimbilia na kujua ni vipi watakavyokuwa kukamilisha. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikipeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ile ya Samburu tuweze kupata pengine maoni ya wakazi wa eneo hilo la Samburu ni yepi wanayosema kuhusiana na swala hili nzima au mada hii ya leo ya ukame na njaa katika taifa hili la Kenya.
Kila kona Samburu, Marsabit, Kajiado, kila mahali wanalia njaa, na anastahili kutangaza jambo hili kama janga la kitaifa. Irrigation inaweza kuwa solution katika Samburu pia. Naona kutafuta maji mahali ambayo inaweza kutosha, hata irrigation iko na mahali ya kufanya irrigation iko na hata kutega mamito iko.
Na katika season zote ambaye kiangazi inashupuka, hawa watu waathirika pakubwa sana, maana ni watu wanategemea mali zao za kufuga. Na mpaka sasa mali tumefika, ukileta ng'ombe katika soko, biashara ni duni kwa kuwa uchumi iko chini sana hapa Samburu. Kaunti ya Samburu ambayo inaongozwa na Jonathan Lati ni bado ni mchanga sana, maana hii ni mwezi wa pili tangu Lati kuchukua usukani ya uongozi kaunti ya Samburu, lakini amechukua hatua mbili ama tatu kusaidia jamii, maana jinsi kulikuwa na usambazaji chakula katika wodi 15 hapa Samburu County.
Mapendekezo yangu ni tufungue, tutafute maji mahali inaweza patikana na tutafute maji kwa wingi. Ya pili ni tujaribu kuelimisha vijana kujitafutia mapato kwa kufanya hata mambo kama irrigation, kulima shamba, kufuga at least kufanya biashara nyingine tofauti ambayo si ukulima tu peke yake.
Naam, ni hali ilivyo katika kaunti ya Samburu. Awali tumeweza kuwasikia wale wenyeji wa kaunti ya Nakuru wakiwa na sauti mbalimbali, makauli mbalimbali ambazo kwa mtazamo wao huenda zikaleta mabadiliko. Na Aaron, ukiwasikiza wale wenyeji wa Nakuru na Samburu wanazungumzia maswala ya ujenzi wa mabwawa, unyunyuziaji maji mashamba, kwa mtazamo wako haswa katika kaunti ya Turkana, kuna pia zile mila na desturi ambazo zimezoeleka kama ulivyozitaja katika baadhi ya maeneo ambapo jamii wanategemea sana mifugo. Mtafanya nini ili kuhakikisha kwamba watu wanaelekeza macho kwa namna zingine za kujikimu kimaisha?
Mabwawa pia yanachimbwa Turkana, lakini ingawaje hizo si kubwa kama ya Itare, ya Arror jinsi wamezungumzia, lakini sisi pia tunajua, tunafanya ile kitu inaitwa water pans, sand dams. Kwa hivyo wakati kwa vile huwa tunapata sisi pia mvua kidogo, wakati tumepata mvua kidogo huwa tunakusanya hayo maji katika hizo bwawa ndogo ambazo si kubwa, na wanyama wetu wanatumia hayo maji kwa muda mrefu kulingana na uwingi ya hayo maji yenye tulikuwa tumekusanya. Kwa hivyo mimi katika gatuzi la Turkana ambayo maji pia ni changamoto. Kwa hivyo jinsi the direction of having the water pans na sand dams is already ni ile kitu tunafanya saizi, lakini tumeangalia, unajua wakati umepata shida inakupatia nafasi ya kufikiria kidogo, kustretch your mind kidogo na kuangalia ni vipi utasuluhisha changamoto ambayo uko nayo. Kwa hivyo kuna kitu tunafanya tofauti kidogo sisi hivi kwamba sisi tuna drill gatuzi la Turkana, serikali ya gatuzi la Turkana ina drill boreholes, inahakikisha kwamba tumetengeneza hiyo bwawa. Ndio maana yake ile wakati tunapata those flash floods, we can retain them for future use and also for producing of the grass. And in this case we are talking of drought resilient grasses, for example, Cenchrus ciliaris, ya ambayo huko kwetu kunafanya vizuri. Kwa hivyo mikakati ya kuweka bwawa ndogo ndogo hizo na kuhakikisha kwamba tunafuata mkondo wa teknolojia. Kwa mfano, teknolojia nyingine ambayo tunafanya tofauti ni kwamba tunatumia drip. Hii teknolojia ukiwa na mahali kuna maji, kwa hivyo hata utumizi ya maji kwako ni finyu hivi kwamba wewe Au nyunyuzii
Maji mengi
maji mengi na pia au nyunyuzii soil. You don't water the soil, but you water the root of the crop. Yeah. Kwa hivyo hizo ni mojawapo teknolojia ambayo sisi tumeonelea ni vizuri tutumie, na tena inahakikisha kwamba health ya hiyo soil is good. Yeah, because the life is in the soil, and therefore wakati umehakikisha kwamba your soils are healthy, kwa hivyo you will also produce safe food, nutritious and yenye utaitumia nyumbani bila shida yote. Kwa hivyo wazo la kutumia irrigation ni wazo nzuri, manake sana sana hii ya drip, manake utatumia maji kidogo, utakuza tu mizizi, utanyunyuzia mizizi
ya mmea,
ya mmea. Sisi hatuhitaji mvua, mimea haihitaji mvua, mimea inahitaji maji. Ndio manake wanasema every crop has its own crop water requirement. Kwa hivyo tukipata njia mbadala ya kuhakikisha kwamba tuna maji, sisi tutakuza chakula siku zote na miezi zote ya mwaka. Kwa hivyo tutakuwa hatutakuwa tunakumbana na hii changamoto ya ukame sana.
shida ya ukame.
Kwa hivyo ndio.
Naam, bila shaka. Na tunapumzika kidogo kwa sasa ili tuweze kukueleza zile taarifa ambazo tunazipa kipaumbele katika taarifa zetu za saa 7, lakini tutakaporejea tutakuwa tunapata kauli za mwisho kutoka kwa wageni wetu kuhusiana na namna za kudumu ama hatua za kudumu ambazo zitaepusha Wakenya kutokana na athari za ukame.